Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya jioni, habari za siku. Naam, nimekuwa kimya kidogo kwa muda wa siku kadhaa kutokana na sababu mbalimbali na ubize, harakati za hapa na pale, lakini nikasema leo hapana, niwaletee faida hii baada ya kufuatwa na watu wengi sana inbox, wengine wanipigia simu, wengine wananiuliza live, tukutana nao wananiuliza live. Kwa hiyo nikaona leo niwaletee hii faida ya maharusi. We kijana ambaye unatarajia kufunga ndoa, ama we kijana ambaye uko kwenye ndoa, lakini hii nimesema ni zawadi kwa wale maharusi ambao wanatarajia kufunga ndoa. Japokuwa kwa yote atakaye kwenye ndoa hii itamfaa sana, cha msingi tu kwenye ndoa. Lakini hii leo nawazawadia wale maharusi ambao wanatarajia kufunga ndoa. Kumekuwa na kelele nyingi sana dunia leo, watu wanapiga kelele, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Mara sijui tatizo la infertility, tatizo la kutungisha mimba. Izoeleka zamani tatizo la kutungisha mimba lipo kwa mwanamke, lakini sasa hivi na teknolojia mpaka wanaume wanalo. Sababu mbalimbali. Kwanza inasemekana kwa mujibu wa madaktari, mionzi ya simu. Wanaume wengi simu zao wanaweka mfukoni. Wanaweka mfukoni. Kwa hiyo zile nutfa zile spams zinakuwa zinachomwa na mionzi ya simu. Kwa hiyo zinakuwa zinazofika, zinakufa. Kwa hiyo unakuwa unatoa maji matupu ambayo hayana mbegu. Kwa wanaume wengi leo wapo wengi tu ambao hawawezi kumpa mimba ujauzito mwanamke. Lakini sababu nyingine pia laptop hizi nazo wanapakata laptop kwenye mapaja yao. Kwa ile mionzi ile inapelekea sana kuathiri mbegu zao za kiume. Hii kwa mujibu wa madaktari wanazungumza hivyo, wanaeleza hivyo. Naam, lakini pia wanawake nao pia kwa changamoto mbalimbali. Sasa hapa naongelea upande wa mwanaume. Sasa tatizo lingine ni mbegu chache, kuwa na mbegu chache. Yaani ili mimba ipatikane inakuwa mbegu zaidi ya milioni kadhaa ziachiwe kwenye kizazi cha mwanamke ziende kule. Mbegu milioni 3, milioni 4, milioni 5. Lakini inayotungisha mimba ni moja ama zikiingia mbili mapacha, bahati hiyo tukia mbili, lakini mara nyingi inayofanikiwa ni moja. Katika mambegu mamilioni ya mbegu inayofika kufanikisha lengo ni moja. Sasa kama unachia mbegu 300,000, 400,000, 600,000, mbegu 50,000, 60,000, ndugu yangu hazifiki, zitaishia safari njiani. Achia mzigo wa mbegu milioni 1, milioni 2, milioni kadhaa, ili ifike kule kafanye fertilization. Ama Kifaransa wanasema fertilization. Sasa leo nakupa dose ambazo zitaongeza kwanza mzigo wa mamilioni, nakupa milioni 7, milioni 8, milioni 10. Spams milioni 7, milioni 8, milioni 10, yani manii zile shahawa milioni 8, milioni 10, 8, milioni 10. Sawa ndugu yangu, mzigo utakuwa kutosha. So achia matone, achia kikombe cha kahawa, yaani achia mshindo ni kikombe cha kahawa ndugu yangu. Lakini pia yaani itaenda kuzalisha kwa wingi, lakini pia zitakuwa imara na zenye nguvu. Lakini pia dozi hizi zitakupa nguvu, utakuwa na misuli itakuwa imara. Yaani ukiingia dakika 90 mpaka ziongeza mpaka dakika 120. Fresh kabisa. Twende pamoja. Wewe baba harusi, kabla hujaoa, nakushauri siku 14 kabla ya ndoa yako, harusi mtarajiwa, siku 14 kabla ya ndoa yako, usitie aibu ndugu yangu. Mtoto watu anakuja ndani ya 7, Anapeka anapiga simu kwao, jamaa huko bana, hamna kitu bana. Jamaa hivi ni aibu. Nilikuwa ndani ya 7 apiga simu kwao bana, jamani sio mchezo, mimi narudi nyumbani jamani. Kwa nini? Hapana. Hii 7 tu hivi, je huko tukishaenda mtaani huko kwa shughuli maisha yatakuwaje? Apige simu kwao mtoto analalamika, shughuli imekuwa nzito. Sasa hii hapa nakupa hii. Ishike nifanyie kazi. Ili umkungute vizuri binti huyo, umshughulikie. Mpaka apige simu kwao kwamba po.
Anapiga simu za kutaka kurudi nyumbani. Ukitokeza hivyo ukweli nasema naam, kidume hiki. Haya, dozi vitu vifuatavyo navyotaja hapa ndio vinaunda dozi hizo zifuatazo nilizozitaja hapa. Kwanza unaona hapo, hiyo ni almond ama inaitwa lozi tunda, ni ya huo ni unga wake ambao ndio hii hapo. Hizo punje unazoona punje pembeni hizo unazoona hapo ni aina jamii ya njugu kama vile zilivyo korosho, karanga na nyinginezo. Sasa hizi katika njugu zile kubwa nne, hii ndio njugu bora, njugu super ya zote, njugu mama, njugu zote unazoona wewe. Ina nguvu na virutubisho vya hali ya juu kuliko njugu zote unazoona wewe. Hii ndio Viagra ya asili isiyokuwa na madhara. Wanasema korosho ni Viagra ya asili, korosho. Korosho, lakini hapa korosho hapa ikasome. Korosho hapa isimame kwa hii almond ama lozi tunda. Lozi tunda hatari sana hii, ina nguvu kuliko ni korosho, kuliko njugu zote. Hiyo unaona paka punje kamoja kapunje hakuna kaona hapo kapunje, kuna maduka madaki suna inauzwa shilingi 100 hadi 200. Punje moja tu. Umeona habari hiyo? Hiyo unavyoona hapo zipo aina mbili, kuna zile chungu na kuna hizi tamu. Mimi nazungumzia hizi rozi tunda tamu na sio zile chungu. Kwa moja kuna rozi tunda, mbili ulezi. Namaanisha ulezi, namaanisha unga wake, unga ulezi. Tatu mtama, unga wa mtama. Nne ni mahindi, unga wa mahindi. Vyote hivi ni hatari sana, nitavizungumzia. Na kingine dozi za leo ni miski, mafuta miski, miski nyeupe. Pia na alkasus. Sema alkasusi maarufu sana mitaani, inauzwa na vikombe. Alkasusi nazungumzia hapa sio alkasusi ile ya jamaa tembeza na vikombe na wamevaa kanzu. Maana kuna skendo hivyo ifunguliwa skendo moja kwamba baadhi yao wanachanganya na Viagra ili kuonekana ni alkasusi, kumbe sio alkasusi, kumbe kumetiwa Viagra mle. Ukinywa dozi ni chuma chuma wiki nzima, kumbe imetiwa Viagra, unga wa Viagra. Kuna skendo hiyo. Kuna skendo hiyo. Kuna skendo hiyo. Sawa ndugu yangu. Hii alkasusi original ni mti kabisa original, na hapo unga huo, na kuna ya miti hiyo ambayo haijasagwa. Yoyote utakayopata wewe sawa, ya unga ama ya miti ambayo haijasagwa.
Haimani afati chuchu chupuika.
Unaona? Sasa naanza kuchanganua moja baada nyingine. Tunarudi hapa. Dozi ya kwanza, chukua unga wa ulezi kama unavyoona hapo, huo ndio ulezi. Chukua unga wa mtama kama unavyoona hapo. Chukua unga wa mahindi. Vyote vina hatari ndugu yangu. Haya mahindi unaona hapo, ukichemsha ukala mahindi ya kuchemsha hayo ambayo mabichi ukayala, nao ni hatari sana kwa mambo hayo, yana boost, yanaongeza sana nguvu. Yaani inaita hamsha, hamsha. Hamsha, hamsha, yani hamasa hamasa na hamasisha, yani inakuwa ni shughuli pevu kweli kweli siku hiyo. Sasa hapa nazungumzia unga wa mahindi, unga wa mtama, unga wa ulezi. Hivi vitatu, tafuta unga wake. Unga wake masokoni unauzwa, upo. Kama uamini ukauzwa feki, nunua mwenyewe ulezi wako, nunua mwenyewe mtama wako, nunua mwenyewe mahindi yako, nenda kasage. Safisha vizuri, anika juani, safi. Shakauka, nenda kasage. Safisha vizuri kabisa, safisha kasage, upate unga wako original. Unga huu ukiupata sasa, unga wa ulezi, unga wa mtama na unga wa mahindi, unakuwa unakoroga uji. Koroga uji wako nzuri kabisa, sawa. Ukitaka tia maziwa ni wewe, tia maziwa sawa, ni wewe.
Animangu.
Koroga uji wako safi kabisa, kunywa kila siku, asubuhi kiza na jioni, sawa. Asubuhi na jioni ni wewe. Ndugu yangu, hii itaimarisha misuli yako na utaona mambo kule inakuwa sio mchezo, yani strong kabisa. Inaongeza Nguvu kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata uzalishwaji wa yale mambo zinaongezeka za kwa wingi. Hii inaimarisha, unakuwa imara kweli kweli, ndugu yangu, unakuwa imara kweli kweli. Utaona usumbufu sana uji wako vizuri huo. Utaona tu, unaona mambo kule, usumbufu unakuwa mwingi kule. Wanasema panya panya hatulii. Kisa wanarukaruka anataka kutoka nje. Hiyo ya kwanza. Pia unga huu unaweza kutumia kwa kula ugali. Songa ugali wa unga huu. Lakini sharti ugali huo na shauri ule na mboga za majani pamoja na dagaa za kupigwa tu chapu tu za sio za kukaangwa sana, chemsha mchicha yako tu simple simple, kata vitunguu, karoti, nini, nyanya, unaona. Na dagaa za kukaanga ama dagaa za kurosti, sawa, sio mbaya. Dagaa iwe wa Mwanza iwe wa Kigoma ni wazuri zaidi, kwa sababu na minofu wale safi. La umekosa hata dagaa mchele wa pwani, wa dagaa mchele hawa wanauza sasa hivi kila kona wanauza. Nunua mchele wako safi, wa rosti vizuri, kula ugali wako huu wa mtama. Piga mchana, shiba vizuri kabisa, shinda vizuri mchana vizuri kabisa. Usiku unaweza uji wako safi wa mtama huo na ulezi na nini, unga mchanganyiko ule kama nilivyoeleza, unakunywa. Ndugu yangu, utaona mwenyewe. Fanya hivi siku 7 kabla ama siku 14 kabla. Usile sana, utanenepeana ovyo. Kula kiasi kidogo tu cha kawaida. Sawa ndugu yangu. Haya, hiyo dozi ya kwanza. Dozi ya pili ni hii unaiona hapa. Hii ambayo tunaita lozi tunda ama lozi lozi ama almond, kizungu nasema almond. Ndugu yangu, unga wa almond ukiwa nao, umekoroga uji wako safi kama nilivyoeleza kule, unatia na unga wa almond.
Mbili.
Ndio uji wako, kikombe chako cha uji, kikombe chako cha uji unatia kijiko kimoja au viwili vya unga wa almond. Sawa eh? Unakoroga, unakunywa uji wako.
Mwambie.
Unatia unga wa almond vijiko viwili au kimoja, unakoroga, unakunywa. Sawa eh?
Almadi.
Katika hiyo dozi ya unga ule uji unaelekeza kule uji kule, ama umekoroga sasa ifuatavyo, fanya ifuatavyo. Tafuna hizi almond, hizi lozi tunda, tafuna punje 10 asubuhi, punje 10 jioni. Sawa eh? Kama una unga wake, sababu unga wake ni gharama sana, unaweza kununua kasaga mwenyewe, lakini unga ambao unasagwa kilo moja unga almond, kwa taarifa yako nikwambia, taarifa yako unafika mpaka shilingi 100,000. Kilo moja unga almond unafika mpaka shilingi 100,000 unafika. Sababu aka punje kamoja naona kwa almond hiyo zitunda ni shilingi 100 hadi shilingi 200 punje moja. Sasa niambia sasa wewe, kilo nzima la unga shilingi ngapi? Mpaka 100,000 kilo unafika. Kilo 100,000. Kana faida zake za kiafya mwilini. Hii inakuza akili, inakuza akili, inakwenda kuboresha afya ya ubongo, afya ya moyo, afya ya misuli mbalimbali kwa ujumla katika afya yako. Lakini pia inaongeza hamasa ya ile tendo la ndoa, inaimarisha misuli kule, yani inaamsha, inaleta hamu na mengineyo. Pia inaongeza uzalishaji wa mbegu. Utafiti ulifanyika Marekani, walichukua watu kwenye wanaume wakajaribiwa, wakawa wanapewa, wanatafuna punje 10 asubuhi, punje 10 jioni kwa muda wa siku 14. Walipopimwa kuta mbegu zao zimeongezeka, nguvu zimeongezeka, mbegu zimekuwa bora na zenye afya na sio dhaifu tena. Ninachoongea ninanukuu utafiti ambao umefanyika Marekani. Kwa hizi lozi tunda zina siri kubwa sana, wazungu wenyewe wanazijua, wanazikubali. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo tafuna punje 10 asubuhi, punje 10 jioni. Sawa? Tafuna. Hiyo dozi ya namba 2. Ama una unga wake unakunywa kwenye chai ya vijiko viwili kwenye chai, au unakuwa uji wako ule wa mtama wa ulezi na mahindi, unatia vijiko vyako vya almond kwenye kikombe chako cha uji viwili, kwa unakunywa. Dozi namba 3. Dozi namba 3 ni mafuta ya miski. Mafuta ya miski sasa dozi ni kiboko, nakuelezea sasa kubwa kwake kwa vipi. Chukua maji yako lita 1.
Lita 1. Tia kichupa hiki unachokiona kizima kizima kwenye maji lita 1. Tikisa vizuri kabisa. Kunywa maji hayo kutwa nzima yaishe kila siku. Kesho tena chukua chupa nyingine tena, tia kichupa kingine tena. Kunywa maji kutwa nzima yaishe. Fanya kwa muda siku 7, utaona maajabu yake ndugu yangu. Kwanza inaboresha afya ya moyo, inaondoa cholesterol mwilini, pia inaimarisha afya ya akili, uoni, pia inaongeza hamasa na kuboresha misuli ile ya uume na kuboresha na kuongeza nguvu za kiume. Kuna nguvu za kiume za hatari kabisa, za hatari kabisa. Pia ukipaka miski kabla ya mechi, nusu saa saba kabla, ina zake inakuwa ni nzito. Utakuwa unapata ladha ya ajabu na chuma itakuwa chuma chuma yani, na unapata ladha ya ajabu kabisa. Huo mwanaume akipaka pale kwenye zakar kile kichwa, na mwanamke akipaka katika milango ile na zile kuta za kule Ikulu So ndani kwenye zile kuta pembeni, kuta kwenye milango pembeni kwenye kuta zile apake. Kwenye vile vilango vile, ile malangoni, sio kule ndani kwenye malango. Bi harusi au bibi apake kwenye malango yale ya kule Ikulu, sio ndani pale mlangoni apake pake, azungushe apake. Hatari. Mpaka utaona kero mzee. Kila muda atakuwa ana ukishtuka tayari alishakuwa hewani siku nyingi, alishakaa mwenyewe. Ukichelewa alishakaa mwenyewe, kazi kwako. Yaani itakuwa ni mechi kwenda mbele, yani hapo ni mapambano ya hatari. Sasa hii kunywa, lakini hii pia tafuna lozi tunda 10 asubuhi, 10 jioni. Haya maji ambayo umetia miski yatakuwa ndio ya kusukutulia. Sasa namba 2 ya matumizi hii. Kwanza unakunywa maji yenyewe siku 7 hadi 14, kila siku chupa moja ishe. Ndani yake umetia chupa cha miski. Lakini pia maji yale umetia chupa cha miski unaweza kutumia kama ifuatavyo. Unatafuna lozi tunda 10 asubuhi, 10 jioni. Unasukutua kwa maji ya miski ndio unamezea. Unasukua unameza. Kama funda 3 ni wewe, funda 4, funda 5 ni wewe. Unasukutua unameza, unasukutua unameza, unasukutua unameza. Kwa maana maji unaweza kutumia leo, ukatumia na kesho pengine, na kesho kutwa, sababu unasukutua tu. Unasukutua unameza. Unasukutua za kakanga umeona unatafuna, yale ndio maji ya kumezea. Sawa? Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda siku 7 hadi 14. Hii ni kwa ajili ya nguvu za kiume za juu kabisa. Yaani kutafuna tunda na maji ya miski ukanywea, yakaenda kwa kusukutua, unasukutua na kumezea zile miski, zile almond zile tunda. Hapo unafungua nguvu za kiume za hali ya juu kabisa. Fanya siku 7 hadi 14 utaona maajabu. Haya. Dozi nyingine sasa hapa nakuja ni Alkasus. Hii miongoni mwa dozi kubwa sana. Alkasus ina faida kubwa sana kiafya. Natamani siku moja nielezee peke yake tu kama darasa. Alkasus wengi wanaijua. Nitatoa darasa inayofuata itakuwa ni kuhusu Alkasus, ngoja nisielezee sana hapa. Sio tu nguvu za kiume, lakini ina faida nyingi sana kiafya mwilini. Hii kwanza inaondoa stress. Ni faida moja tu, inatuliza ubongo na ubongo unatulia, yani inaondoa stress ya ubongo. Ni stress remover nzuri sana. Kuna una stress, na msongo wa mawazo na uchovu mwili, penda kunywa Alkasusi jioni, umetulia, kunywa Alkasusi kama vile kinywaji chako, chai yako. Utaona utakuwa stress free sana. Ubongo unatulia. Maana ubongo ukitulia unaruhusu vichocheo kule kwenye habari kule. Kwenye mashine kule, kwa chuma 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 kinaamka. Ndio maana Alkasusi inasifiwa kwa nguvu za kiume sababu inatuliza ubongo na kutoa mawazo yote. Kwa hiyo hakuna mawazo mengine tena kule isipokuwa mawazo ya jambo lile tu. Kwa jambo lile ukiruhusu kwenye ubongo jambo lile la habari zetu za mechi zile. Mtoto ashakaa pale ashajiandaa, ukimvuta mtoto taswira ukamweka kwenye ubongo, ubongo ni mweupe, hauna misongo misongo, uko vizuri. Bana kule chuma ni chuma kweli kweli yani. Damu inasimama vizuri kabisa, chuma ni chuma. Maana Alkasusi inasifiwa, watu wengi wanaipenda Alkasusi. Lakini sio zile za mtaani, nasema wamemix na vitu vingine kwamba Alkasusi. Hii inamaanisha Alkasusi original ya kama ilivyo ya miti au ya unga kama unavyoona hapo ilosagwa. So ile ambayo mtaani ya chai ile tayari wana siri zao na formula zao na siri zao wenyewe. Sababu mimi nimewahi kunywa Alkasusi hiyo Dodoma, nilipokuwa Dodoma. Jamaa ananiambia dozi ni wiki nzima. Kunywa kikombe kimoja ni wiki nzima. Yaani ukinywa kikombe kimoja leo, wiki nzima ni chuma chuma. Sasa niambie, Alkasusi unywa kikombe kimoja leo, afu wiki nzima chuma chuma. Kweli Alkasusi hiyo au kuna siri nyingine? Lakini baada ya kununua mwenyewe, nikatengeneza mwenyewe kwa mwenyewe, nikaona tofauti, nikinywa kweli chuma, usipokunywa shwari. Mambo yanakuwa kawaida. Kuna vitu vingine wanachanganya lakini hawasemi. Na kwa tokea skendo hapa, walikamatwa watu Zanzibar kule, walikamatwa. Kumbe wanatia na Wanachukua vidonge vya Viagra wanasaga, wanachanganya kwenye alkasusi. Sio wote, baadhi yao sio ambao sio waaminifu wanafanya hivyo, na walikamatwa hawa. Sasa sisemi, na walikamatwa hawa. Kwa hiyo ndugu yangu, hii alkasusi ni dozi nzuri sana ya hamasa za kiume. Fanya kwa chai yako kila jioni ama asubuhi chai yako. Sasa alkasusi unafanyaje? Chukua alkasusi, unga ama mizizi, ni wewe utakayopata wewe. Ya unga ni nzuri zaidi sababu ina usumbufu. Unga chukua na mdalasini, chukua na hiliki. Changanya, chemsha upate chai yake. Kunywa chai yako ya asubuhi, kunywa chai yako jioni au ndio utajisikia. Hapo utakuta unaweka mfumo vizuri wa mwili, utakuwa vizuri kabisa. Lakini sasa utaka vizuri sasa, tafunia zile karanga zile.
Mama amesema haya. Hata watakuja.
Unaona? Tafunia zile karanga. Sawa? Tafuna zile almond ama zile lozi tunda. Tafuna hapo nje 10, unakunywa na kasusi yako. Umekaa unakutafuna punye moja moja mbili tatu, unatafuna tafuna tafuna, gonga kasusi taratibu kwa kikombe. Weka punye zako tu 10 pale kwenye mezani, unatafuna tupia tupia, unagonga na kasusi yako. Bwana, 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 bwana. Sisemi sana ndugu yangu. Kwanza unazijaza, unaongeza mzigo. Pili unaboresha, una ladha. Tatu unaimarisha, unakuwa uko strong, chuma chuma yani. Unakuwa chuma chuma yani. Sawa ndugu yangu? Ukinywea hivyo utaona maajabu sana. Hizi ni zawadi ambazo nimekupa wewe baba harusi mtarajiwa. Naomba ufanye haya siku 7 kabla ya ndoa yako au 14 kabla ya ndoa yako. Jiweke sawa. Gonga chai ya alkasusi. Chai na iliki na mdalasini, tafuna na zitunda. Zipange, panga risasi za kutosha. Tengeneza mzigo wa kutosha, sio tutone, achia kikombe cha kahawa, kikombe. Ndani ya 7 tu mambo freshi. Mtoto unaona? Watu kwa atapika, atapika ndani ya 7 tu. Imarisha, ziboreshe, zipe nguvu, zirutubishe na nihi zako hizo, nutfa zako, spams zako ziwe vizuri kabisa. Ukiachia mzigo ni moja kwa moja risasi ndio kuja kupiga target, ina hit the target. So unakuwa wewe, unakuwa hamna kitu, tia aibu, tia aibu. Kwa hiyo bana, dozi hizo zieleza hapo, zifuatilie. Gonga uji wako kule kule. Kama nilivyoelekeza, tia unga wa lozi tunda kama unaweza, ama tafuna lozi tunda kwa maji ya miski kama nilivyoelekeza pale, maji ni miski kama nilivyoelekeza. Tafuna lozi tunda kwa chai ya alkasusi, mdalasini na iliki kama nilivyoelekeza. Chagua dozi moja hapo nyepesi kwako, lakini usikose kutafuna lozi tunda. Hata kama unakunywa ule uji wako, lozi tunda usikose kutafuna, kuja kupanga risasi, kuboresha, kuimarisha. Upata unga wa lozi tunda, tia kwenye uji wako ule, itakuwa vizuri zaidi. Ama tafuna, kunywa na uji wako. Kunywa chai ya kasusi, tafuna lozi tunda, kunywa na chai ya kasusi. Tafuna lozi tunda, kunywa na uji wako ule wa mahindi, mtama na ulezi. Tafuna lozi tunda, kunywa na maji ya miski kama nilivyoelekeza. Lozi tunda itawale kwenye kila dozi hapo ndugu yangu. Ama lozi tunda peke zenyewe kama zenyewe tu zitafuna tafuna. Zenyewe kama zenyewe pia zitosha vile vile. Sasa ni wewe changanya lozi tunda na dozi zote zilizoelekeza hapo. Utakuja kunishukuru ndugu yangu. Utakuja kunishukuru, utakuja kunishukuru. Sawa ndugu yangu? Utakuja kunishukuru. Kama ndugu yangu wewe ulisema kweli. Ulisema kweli. Kwa hiyo ni zawadi yako kwa kweli wa harusi, lakini pia mlo kwenye ndoa hamkatazwi. Hiyo ni zawadi yenu pia. Lakini kwa leo niko nazawadia wale maharusi kuandaa kabla ya ndoa, bibi baba harusi na muandaa kabla ya ndoa. Wewe pia ambaye uko kwenye ndoa chukua hiyo. Kelele kelele zitakwisha. Tangaza ubouncer ndani. Ukiingia hivyo naam, dume limeingia. Naam, basi kwa leo niishie hapo. Tani kwenye darasa linalofuata inshallah. Baada hili na cha darasa linalofuata tutazungumzia hii alkasusi, faida zake nyingine nyingi sana katika kutibu maradhi na kuweka sawa mfumo wa afya mwilini. Naomba tu usisahau kusubscribe. Naomba sana usisahau kusubscribe.
Ili upate notification kwa kile kinachoendelea katika channel hii. Nafanya haya lengo wewe ujisaidie mwenyewe huko mtaani. Ukishindwa kujisaidia mwenyewe, ukinitafuta hapo tutakubaliana gharama. Dawa zote hizo mimi ninazo, ukitaka kwangu mimi utagharamia. Ama la, sikiza maelekezo, nenda madukani, katika maduka madawa, kanunue, tengeneza. Miski iwe nyeupe isiwe nyekundu. Miski iwe nyeupe isiwe nyekundu. Kwa naomba tu ndugu yangu subscribe. Usahau subscribe. Basi niseme tu mpaka hapo kwa leo, naishia hapo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.